Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo haya kupitia chaneli yetu pendwa ya Dr. Mtitu. Na leo ni mwendelezo katika masomo yetu yale ya tiba asili au tiba mbadala. Basi leo ni mwendelezo tena, tunatoa tena somo lingine ili kupata faida basi ya mimea na dawa mbalimbali. Basi kabla ya kuendelea sana mbele, kwanza uweze kunifahamu kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii au kutazama video zangu, basi mimi Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kwa wale ambao walishawahi kufika ofisini basi nadhani wanapafahamu. Kwa wale ambao hupafahamu basi unaweza ukafika ofisini kwetu, lakini pia kwa wale wa mikoani huwa tunawatumia dawa, na wale wa nje ya nchi pia huwa tunawatumia dawa zao watakazokuwa wanazihitaji. Basi Dr. Mtitu napatikana kwa namba za simu ambazo unaziona hapo chini ya video yako, ama hapo chini kwenye maandishi hayo maandishi yani description ambayo maelekezo ya dawa, utaona namba hapo kwa mbele, utachukua hiyo namba. Hizo namba zinapatikana WhatsApp, pia zinapatikana kawaida. Unaweza ukapiga kwenye normal call na ukanipata. Basi leo Dr. Mtitu nakuelezea kuhusiana na dawa ambayo unaiona hapo kwenye picha ama kwenye video hii. Hiyo ni Sage Oil. Hayo ni mafuta ya Sage. Sage ni nini? Kwanza kabisa itabidi uifahamu Sage. Sage ni mmea ambao unapatikana sana kule nchi za wenzetu, japo Tanzania hapa si sehemu nyingi ambazo unaweza kupatikana na kuupata ni ngumu, lakini pia ni mmea ambao unatoka sana kwenye nchi kwa Wahindi, Waarabu, mmea huu upo unapatikana. Sasa leo kwa nini nimekuletea mmea huu au mafuta yake hayo ya Sage? Sage ni mmea ambao unaingia kwenye aina tatu. Unaweza ukaingia kwenye maradhi, unaweza ukaingia kwenye mvuto, unaweza kuingia kutoa vitu vibaya. Sasa Sage utaitumiaje kwenye mvuto? Ndio maana nimekuletea haya mafuta ya Sage. Mafuta ya Sage yatakuletea upendo, yatakufanya ukubalike na kila mtu, sababu huu ni mmea ambao una asilimia kubwa ya kupendwa na kukubalika kwa kila mtu. Lakini pia mafuta ya Sage yatakunyanyua kinyota ama yatafungua nyota yako. Basi utachukua mafuta haya mafuta ya Sage utamimina kwenye kifuniko kimoja, utakuwa unaweka kwenye maji ya kuoga, unaenda kuoga, lakini pia utakuwa unajipaka kila siku. Nuia kufungua riziki zako, kufungua nyota yako, kufanya mambo yako yaweze kwenda vizuri. Wewe ambaye unakuwa unapigiwa simu na mtu anakuahidi lakini baadaye ahadi inavurugika. Wewe ambaye unakosa mwelekeo, basi mafuta ya Sage yatakusaidia kwenye kuondoa mavitu mabaya, kwenye kuondoa nuksi, kwenye kuondoa mikosi katika mwili wako. Ni mafuta mazuri sana na uwaga napenda kusema hapa, ukiona Dr. Mtitu ametoa somo, ukiona Dr. Mtitu ametoa maelezo kuhusiana na dawa fulani, basi ifuatilie hiyo dawa kiundani, utaiona maelekezo yake ama utaiona matokeo yake mazuri sana. Basi mafuta ya Sage utayapata ofisini kwetu Gongo la Mboto. Kwa wewe ambaye upo nje ya nchi unaweza ukatumiwa. Shukrani sana, tukutane katika video zinazofuatia inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki sana.